You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Kadhaa very very fast na that hiyo slide nyingine ubaa sasa hiyo vile imeandikwa ni kama hamwezi ona vizuri, hasa kina mama wetu wa Kware, lakini nitajaribu kuelezea. Bwana asifiwe. Wamaora, unaona ha? Tuko sawa? Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko sawa. Kama Maora ako sawa, ako sawa, tuko sawa, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ustawi ni aina nyingi. Bwana asifiwe. Kuna ustawi wa kifedha na hiyo iliongelewa zaidi katika huyo mwezi umepita, lakini pia unaweza jipata uko sawa kifedha, lakini kiroho, na hiyo ndio muhimu zaidi. Tumeona matajiri zaidi, Bwana asifiwe, wakiwa na hela nyingi zaidi, lakini bado wako na shida. Tunajisikia alijiua, alifanya hivi, ama mwelekeo yao si njema. Ustawi wa kiroho pia muhimu sana ni ustawi wa kihisia, yani hiyo emotional. Tumeona watu wengine wakiwa na hako hali mbaya katika kifedha, hawako hali mbaya katika hali ya kikazi, hali ya kimwili, lakini unajipata kwamba wakipata shida kidogo tu, Bwana asifiwe, wakati wanapata ile inaitwa depression. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu hata kama fedha ni zaidi ni muhimu, hata kama kitu kingine katika hiyo hali ya vipengele ni sawa. Unaweza kuwa unajipata katika hali nyingine yenye utaumia kama hujajitayarisha vizuri. Bwana asifiwe. Asifiwe zaidi. Haleluya. Ustawi mwingine ni ustawi wa mahusiano na kijamii. Kuna watu wako na pesa, kuna watu wako sawa, lakini hawana marafiki. Haleluya. Hawana marafiki. Hata kuwaita home cell hawana hiyo mambo, hataki kuhusika na wengine. Na wakati mwingine anajipata uko na hela lakini labda uzipoteze ama ujipate katika shida, lakini hauna mtu karibu nawe mwenye anaweza kukusaidia kwa mawazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ustawi wa kazi, tunajua Mungu ametupatia namna kadhaa katika maisha, lakini pia ni lazima ufanye hili yale yatachangia uwe zaidi kustawi katika hiyo hali ya kikazi. Ile unafanya iwe kwa kazi katika office, ni lazima ufanye vile hiyo hali ya kazi yako ingekuwa jema zaidi. Kwa hivyo lazima tuangalie ni nini. Labda nyumbani kwako kuna watu wengine wako na kazi njema, lakini labda nyumbani kuna shida. Akienda hiyo kazi anashindwa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna shida, watoto wako na shida, labda ako na shida yoyote, ako na afya na ile nyingine. Kwa hivyo Mungu atusaidie, ni kwa sababu tungetaka tuwe katika hali yote njema. Ni kwa sababu ndiyo basi Yohana akatuandikia wakati mmoja akasema, naomba muwe na ustawi katika hali zote zenu za maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Ustawi mwingine muhimu katika maisha ni ustawi wa kiakili. Kama umeajiriwa pahali na ukae tu pale bila kujaribu kuchangia zaidi na kuimprove kusoma, utapata kwamba ulipata kazi njema ni kwa sababu ile hali ilikuwa inatakana ukiingia kazi ilikuwa sawa wakati huo, lakini wengine wamesoma zaidi, wamejaribu zaidi. Kwa hivyo ni lazima utumie kile Mungu amekupatia, hata kama usitosheleke tu na pale huko. Kwa hivyo uangalie ni aje nitajiimprove, ni aje nitakuwa na ustawi zaidi katika kiakili. Ndio basi hata mawazo, jawabu kupata wakati ya shida saa zingine ni muhimu tuwe na hali ya kujaribu zaidi, tuwe na akili yenye tumechangia katika hali ya kusoma na yale mengine. Ustawi mwingine muhimu ni ustawi wa kimwili, yani physical health. Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya. Mungu angetaka pia tuwe na ustawi wa kimwili. Inaweza kuwa uko na pesa, inaweza kuwa uko na mali, inaweza kuwa na jamii njema, lakini hata huwezi furahia hiyo ushirika wako na hao na hiyo jamii kwa sababu mwili imekuletea shida. Kwa hivyo ni gani tungetakana tufanye ndio basi tuwe na ustawi wa kimwili, ustawi wa mazingira pale tunakaa. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana pale unakaa. Hata isiwe ni lazima uwe nakaa ati sababu maeneo yenye inajulikana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama ni maeneo yenye haina hiyo hali ya kuwa ukubwa ama ya kuendelea sana, unaweza jipata unaweza furahia pale huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe zaidi. Na ni kwa sababu pale yale mazingira yako umeyafanya yawe mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe zaidi. Na ninajua kwamba home cells zingine ziko na shida na kupata pahali ya kuwa na ushirika. Na hasa hizi my home cells ziko na shida ni zile ziko zile eneo zimeendelea kiasi. Bwana asifiwe. Lakini imagine maeneo yetu kule Kwale, kwa Mwamora. Haleluya. Maeneo yetu kwetu Kwale ni ya chini. Bwana asifiwe. Saa zingine ukiniona pale kwa Kifisho, Bwana asifiwe. Ni sababu ukiwa Kifisho hata wakati wa home cell anatafuta katabaa kazuri, Bwana asifiwe. Si ndio mama Kifisho? Unaekelea vizuri. Hasa wakati huo hata kama huko sio kama maeneo yenye tunatumia vikombe vizuri, huko wa Kifisho hiyo siku huwa anachifua ile kikombe inaitwa ya kauro. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kikombe ya kauro? Niko aje yeye Islamic hiyo siku home cell. Mama Kifisho naona anaenda kale nini wako cupboard, anasema elder asitaki akunywe na kikombe ya plastic, hata ingawa wengine hapa nawapatia na kikombe ya plastic. Haleluya. Ni sawa. Haleluya. Maeneo sio lazima ati, haleluya, sio lazima uwe uko mbele kimaisha, lakini vile unajipanga. Haleluya. Vile unajipanga. Vile nakwambia mimi nafurahia home cell za Kwale kushinda home cell zote. Pale unawekewa hapa, haleluya, unawekewa hapa na huko hakuna shida ya mkate hata kwenye nyinyi sumbukeni na nini mtasabu watu wenu. Sasa ukiwa Blue Blood pale, Blue Bird na chai hapa, Bwana asifiwe. Hata huko nakulaga na kunyonga vikombe mbili kushinda kwingine. Bwana asifiwe. Sababu, haleluya, ni kwa sababu mazingira ingawa bado ni pahali kuna uchanga, kuna sio hakuna kule na yale maendeleo kama yenye iko Goroi ama kwingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini huko ndio unafurahia zaidi sababu mazingira mnayafanya mazuri. Bwana asifiwe. Ingine ni ustawi ile inaitwa resilience. Yote ikianguka, Bwana asifiwe. Ingawa ile muhimu sana ni ustawi wa kiroho, spiritual, lakini pia ingine yakianguka yote ni muhimu uwe na ustahilimu, yani ya kuwa unaweza simama hata wakati ya shida zote. Inaitwa resilience. Bwana asifiwe. Yaani umejiset vile hata mambo hiyo ya aje, Bwana asifiwe, utasimama. Haleluya. Inachangiwa hasa pia na neno. Haleluya. Kwa hiyo kinasema haya vipengele inahusisha yengine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwesema tu ni fedha katika maisha ndio muhimu, kwa sababu ni kwa sababu hizi zingine bado ni muhimu katika maisha. Bwana asifiwe. Tukiangazia hasa katika ustawi wa kifedha, ni sio ati sababu hiyo ndio muhimu zaidi, ni kwa sababu nataka sasa kuunganisha hiyo hali ya huo mwezi uliopita, tulikuwa tunaongea habari ya kifedha, na pia najua pia hasa hata kweli ndio basi mnafikiria zaidi. Bwana asifiwe. Na ningetaka nikumtoa katika hiyo hali ya kufikiria tu maisha ni fedha peke yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tukiangazia habari ya fedha, Biblia katika Waluka 16 aya ya 11 inatuuliza basi ni Yesu alikuwa anakiongea na wale walikuwa anaenda kwake ndio kumsikia. Mmoja akaulizwa, basi ikiwa Hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, na sio tu ya udhalimu, sababu hata hela si ati ya udhalimu zaidi hasa, lakini ni ile tunasema hatutaenda mbinguni nayo. Bwana asifiwe. Si permanent. Haleluya. Ni hapa hapa chini. Kama hautaaminika katika mali hapa chini, ni nani atakaye waaminisha ile iliyo ya ukweli? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwanza uwe umekuwa unaweza aminika na hayo. Hata hiyo inasie lazima iwe ni pesa nyingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikaelezea service ya pili hata ya kwanza vile wakati mmoja nilipata katika shida. Na hii haikuwa shida ya kifedha hasa. Ni kwa sababu hata kama sisemi niko na fedha na hela zaidi, ningetaka pia ningaomba Mungu anisaidie. Ilikuwa katika ile capacity yangu ya to manage ile ustawi ya kihisia, yani emotion. Nikijipata katika hali ya kupoteza kitu, nikijipata katika hali ya kutopata nafasi yenye ningependa, na chukua jukumu ya kusema ni asante kwa sababu ya yale yengine mmenifanyia. Bwana asifiwe. Na ama naangalia tu yale imenikuba wakati huo. Kwa hivyo unaulizwa kama hawezi kuwa mwaminifu katika mali ya hii dunia, basi nani atakayesaidia na ile ingine kama ya kiroho.